Kwa mujibu wa takwimu zilizothibitishwa na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, takriban watu 5601 waliuawa nchini Haiti mwaka 2024 kutokana na ghasia za magenge, likiwa ni ongezeko la zaidi ya mauaji 1000 ya mwaka 2023. Katika moja ya matukio mabaya zaidi na ya kushtua mwaka jana, takriban watu 207 waliuawa mapema Disemba kwenye mauaji yaliyoratibiwa na kiongozi wa genge lenye nguvu la Wafu Jeremy katika eneo la Cite Soleil huko Port-au-Prince. Wengi wa waliouawa walikuwa wazee walioshutumiwa kusababisha kifo cha mtoto wa kiongozi huyo kwa njia ya uchawi. Leo Umoja wa Mataifa na serikali ya Lebanon wametoa ombi la nyongeza ya dola milioni 371.4 za Kimarekani zikilenga kutoa msaada wa kuokoa maisha walioathiriwa na mzozo wa hivi karibuni na janga la kibinadamu linaloendelea nchini humo. Na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk leo ameeleza kusikitishwa sana na ongezeko kubwa la watu walionyongwa nchini Iran mwaka jana. Takriban watu 901 wameripotiwa kunyongwa katika mwaka 2024, 40 wakiwa wamenyongwa katika wiki moja tu ya mwezi Disemba. Mwisho wa muhtasari wa habari.